Mwimbieni Bwana zaburi, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Ni asubuhi njema kabisa, asubuhi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, nikitumainia kwamba wengi mmeamka salama, na kama unaumwa mwambie Yesu ndio daktari wako wa karibu kabisa. Hiki ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema kama hii, basi nakwambia mambo ni mazuri kabisa. Kama unaenda kanisani, nakwambia kaa kidogo. Leo nakuletea kitu kipya kabisa cha kufunga mwaka wa 2012. Hapa ninao waimbaji wazuri kabisa ambao watakubariki katika Jumapili ya leo. Mtazamaji wangu, si wengine, wanajulikana kwa jina la kwaya ama Muungano Christian Choir, kwaya mashuhuri kabisa hapa Afrika ya Mashariki kutokana na kazi yake kubwa ya uinjilishaji ulioifanya kuanzia ilipoanzishwa karne ya 20. Naitwa Festus Makerubi, ndio jina langu. Hapa studio nashirikiana na mpiga picha wangu mahiri anayejulikana kwa jina la Mary Hondo. Kwa pamoja tupo hapa basi kukuletea uhondo mzuri kabisa wa nyimbo mbalimbali ambazo zitaimbwa na waimbaji wa kwaya pekee inayojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir. Kama nilivyokuambia, nimetembelewa na wageni, na wageni hawa wana mengi ya kukueleza kuhusiana na uimbaji, lakini vile vile utapata vionjo mbalimbali vya nyimbo ambazo wameziandaa katika albamu yao mpya kabisa ambayo wanaitambulisha, inajulikana kwa jina la Natembea Nikiwa Marehemu. Karibuni sana katika studio zetu za TBC1.
Asante sana, asante sana.
Nianze na mzee uliyeshika gitaa, pengine ujitambulishe kwa watazamaji wetu, wewe unaitwa mzee nani?
Kwa jina ninaitwa Magumba Josia Shuli, ingawa kule Kenya ninajulikana kwa jina la Mzee Mahangaiko. Ndiye mtunzi wa wimbo wa Mahangaiko.
Safi sana.
Asante sana.
Karibu ujitambulishe.
Mimi naitwa Isaya Malugu Kabadi, ni mhasibu wa kwaya hii ya Muungano Christian Choir.
Haya mtazamaji, umeona mvi hizi zimejaa vitu vingi vya kukusimulia, maana umeona jinsi walivyo hao wazee, wana mambo mengi kuhusiana na uimbaji. Wamebobea katika taaluma ya uimbaji tokea walipozaliwa miaka hiyo, karne hiyo ya 20, wamedumu katika uimbaji mpaka hivi sasa wamekuwa ni wazee na wanalisifu jina la Yesu.
Hakika inapendeza kabisa mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Nafikiri mmefanya kazi nzuri sana. Pengine kwa nini hasa mmesema hali ya maisha inavyozidi kupanda? Maana wimbo mzuri watazamaji wameupenda. Mzee wangu.
Wimbo huu mtunzi wake ni Daudi Juma Hindi. Alipokuwa akifikiria na kuona jinsi hali ya maisha, jinsi maisha yanavyozidi kuwa magumu, alifikiria aweze kuleta kitu ambacho kinachoonyesha kwamba kweli hali ya maisha kule tunakokwenda, maisha yanazidi kubadilika. Ndio maana akatunga wimbo huu, Muungano ikauimba. Na kweli hata mtazamaji na watu wa Tanzania wote kwa ujumla, tunapokuwa tukiangalia mambo yalivyokuwa kule nyuma, hakuna siku maisha ambapo yamerudi chini. Usitegemee kwamba maisha kuna siku yatakuwa chini. Kila siku yanazidi kwenda juu.
Maisha yanapanda.
Ndio maana Muungano ikaimba huo wimbo.
Safi sana. Sasa tuje kwenye dhima yetu ya leo, kipindi cha Tumwimbie Bwana. Kama nilivyokuambia mtazamaji, niko na wageni hapa. Muungano Christian Choir ilianzishwa lini?
Muungano Christian Choir ilianzishwa tarehe 21 Januari mwaka 1970, ndio tukaianzisha rasmi. Waimbaji 21 walikutana toka katika makanisa mawili, na hii ndio maana ya muungano. Vijana kutoka makanisa mawili Mwamanyili na Maguge walipokutana, basi wakaunda kitu kinaitwa muungano, kwaya ya muungano mwaka 1970.
Hongereni sana. Na pengine kipindi kile mlianza na nyimbo zipi hasa kuziimba?
Nyimbo za kwanza kabisa, na tunaona ajabu watu ndio wanazipenda kabisa. Kwa mfano kama nikiwa nayo mali bila Yesu ni bure, ndio nyimbo za kwanza. Wimbo wa Musa na Mwana Kondoo ndio nyimbo za kwanza.
Wimbo wa Musa.
Ndio, lakini zinapendwa mpaka leo, ingawaje tumeziimba baada ya miaka 40 iliyopita.
Hongereni sana, hongereni sana.
Ndio hivyo.
Na nije kwako mzee, pengine melody hii sasa tunaiona melody ya muungano. Ukiangalia kwaya nyingi za Kisabato zinatofautiana kabisa, hasa kutokana na ama melody yake ni kama moja hivi. Ukisikia msema hii ni kwaya ya Sabato. Lakini ninyi mna melody tofauti kabisa na kwaya za Kisabato. Hebu tuelezee siri ya melody yako mzee.
Nilipoanza kujifunza gitaa, mimi ndiye mwanzilishi wa gitaa katika Muungano Christian Choir. Ndio maana hata leo ninalo hapa.
Najua utaliungumia.
Nikihitajika wakati wote nagusa bwana hapa.
Hiyo lazima ungurumishe baada kidogo, eh?
Sasa wakati nikianzisha, mwalimu yule aliyekuwa akinielekeza kupiga gitaa alinifundisha tuni mbalimbali zikiwemo Spanish na minor key. Lakini akaniambia kwamba unaweza ukajitahidi ukaona kitu au namna gani unavyoweza kuvumbua key nyingine. Mimi nilivumbua minor key inaitwa minor key flat, ambayo ni tofauti na minor key ya kawaida. Wapigaji wengine wengi wanazoea ile minor key, lakini mimi yangu ni flat ambayo mchezaji anapopiga nyuzi zote zinalia vizuri, na nikaona kwamba niwe tofauti na kwaya nyingine.
Hebu tupigie hapo sasa, kwa sababu gitaa unalo hapa studio, ni vizuri watazamaji ukawapa mstari live sasa hivi. Piga mwenyewe hapa tusikie.
Kwa leo key niliyokuwa nimeifunga hapa, hii inaitwa international key.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nimeiandaa hii, nilikuwa niliachana na ile minor key flat, maana hii inapiga nyuzi zote. Naweza nikapiga nyuzi zote nikiimba bila kuwa na rhythm, bila kuwa na bass, maana yenyewe inajitosheleza katika mambo yote. Ndio maana
Lete mziki, lete mziki.
Kadhimu moja asiyejali watu, mwanamke mjane alimwendea, nipatie haki na adui wangu, kadhi dhalimu hakumpatia. Yapasa kumuomba Mungu daima, tusije kukata tamaa. Yapasa kumuomba Mungu daima, tusije kukata tamaa. Mwisho kadhi alifikiria sana, simuchi Mungu wala kujali watu. Mwanamke mjane ananiudhi, nimpe haki asije nichosha.
Hongera sana.
Yapasa kumuomba Mungu daima.
Hongera sana kwa wimbo mzuri. Na baada ya kuona kwamba hiyo melody, baada ya kuendelea na hiyo melody ambayo ni ya aina yake, je, watu wameipokeaje melody hiyo?
Watu wameifurahia sana. Hata tulikuwa kwenye mkutano mmoja kule Kenya, mkutano ambao watu kutoka nchi mbalimbali za dunia walikuwepo pale. Walisema we need African melody. Maana kwaya nyingine nyingi za waliokuwepo pale walikuwa wakiimba nyimbo wakifananisha na sauti za kizungu, lakini wazungu walikuwa na haja wakipenda nyimbo ambazo zina uasili wa Kiafrika. Ndizo nyimbo zetu, unapoimba unaweza kutambua kwamba hawa watu wanatoka wapi. African melody. Lakini nyimbo ambazo watu wengi wanaimba leo, huwezi ukajua kwamba hawa wametokea wapi, hawa wametokea wapi. Wimbo unatakiwa utambulike. Kama wewe ni Mtanzania kutoka labda Tabora, unapoimba watu wanakutambua. Na watu sasa wanafuata wazungu wanavyoimba. Kwa namna ile tunahafifisha hata utamaduni wetu pia.
Mzee wangu, pengine una la kuchangia kuhusiana na melody?
Melody ni kitu cha maana kwa sababu melody ndio inakuintroduce kwamba wewe ni nani na unatoka wapi katika uimbaji. Lakini unakuta kweli kama mwenzangu alivyoongea leo, unakuta mtu ni wa Tanzania hapa, lakini anatetemesha, yani anakarakiti ile sauti yake. Sasa anarudi sijui wapi sasa.
Nataka fanane ya mzungu, sio?
Anataka afanane na mzungu. Sasa hii ndio wazee tunashindwa, tunawaambia kwamba vijana, angalieni hii melody yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo tusije tukachakachua. Unasema kuchakachua watu wa leo. Hata sauti zetu zinachakachuliwa leo.
Nataka imbe kama labda mtu fulani Marekani kule.
Lakini anaimba labda kwa lugha ya Kisukuma. Kwa hiyo hata ile sauti na maneno ya Kisukuma inakataa, basi analazimisha watu hatumuelewi.
Nafikiri tutarudi kwako baadaye. Hivi sasa tuwaburudishe watazamaji wetu na wimbo mzuri kabisa kiroho. Watu asubuhi hii wana kiu ya kutaka kubarikiwa na kwaya ya Muungano.
Amin.
Ni wimbo gani ambao utafuatia hivi sasa?
Tungependa labda tuwaambie vijana wetu, watoto, tuwaandikie barua asubuhi hii. Vijana, kuna wimbo wetu tumewaandikia katika albamu hii, tuwaambie kwamba barua kwa vijana, hasa wasichana tunawahurumia, maana wakipatiwa mimba tu upendo unatoweka kwa wale wanaume, wanawakataa, wanahangaika.
Barua kwa Vijana.
Basi labda tuwape wimbo huu.
Mtunzi wa wimbo huu ni nani?
Ni mimi hapa Magumba Shedi.
Na melodi yako hiyo. Melodi ya Kiafrika.
Kweli.
Dhumuni la kutunga wimbo huu ulikuwa ni nini hasa?
Wimbo huu nilipokuwa nikiutunga, niliona jinsi vijana walivyo na shida. Vijana wengi wanasumbuliwa na majaribu mbalimbali ya shetani, hasa uasherati. Uasherati ni janga kubwa kwa vijana. Kwa namna ile shetani, kama vijana hawawezi wakajiangalia, vijana wengi wanaangushwa sana. Ndio maana nikaona kwamba nitunge barua ya vijana, ni kwamba nikiwasihi vijana wawe waaminifu mbele za Mungu, ya imani pamoja na uaminifu Nisiweze kufarakana nao. Ukimtumikia Mungu tangu ujana hadi uzee, utakuwa na maisha mazuri. Na ndio maana tunamshukuru Mungu mpaka wakati huu tukiwa wazee, tulikuwa na msingi mzuri kutoka katika ujana.
Haya, tunawaandikia barua, wimbo unaitwa Barua kwa Vijana.
Barua kwa vijana.
Na barua hii vijana mnaonitazama mmeandikiwa na uimbaji unaojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir. Wanaishi kutoka kijiji cha Mwamanyili, sehemu za Magu pale katika jiji la Mwanza. Waimbaji hawa ndio wanapatikana. Hebu tutazame wimbo huo, Barua kwa Vijana.
Nikimbie ujanani na upendo, oh, lakini nikimbie ujanani na upendo. Nikimbie ujanani na upendo, oh, lakini nikimbie ujanani na upendo.
Vipi tena wewe? Una nini lakini? Nikusamee nini? Naomba uniambie. Haya, chukua mzigo wako uondoke hapa. Fungasha kila kitu.
Nisamehe mama, nisamehe mama.
Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako utoke hapa. Haya, msindikize ndugu yako kama unampenda. Mimi hapa kwangu ameshajihamisha.
Nimekuwa ni kijana na sasa niko mzee, sijaona mwenye haki
Wimbo mzuri kabisa mtazamaji wa TBC1, barua kwa vijana, wimbo wenye maneno ambayo kwa kweli vijana wengi wanasumbuka hivi sasa kutokana na mambo mbalimbali. Dhambi zimezidi kutokana na shetani naye yuko kazini, lakini ujumbe huo umefika kwamba sisi sote tuweze kupambana na vita ya shetani, kwa sababu shetani yuko kazini. Kwa kweli mimi nawapongeza kwa wimbo huo mzuri kabisa, barua kwa vijana. Vijana wameweza kuona na kupata mafundisho mazuri kabisa. Tuangalie kazi ya Muungano Christian Choir. Pengine mtu anaposema muungano, kwaya hii inapatikana wapi hasa? Sehemu gani ambapo anaweza kaikuta muungano?
Kwaya hii iko katika mkoa wa Mwanza, kuanzia Mwanza mjini kuna waimbaji wetu wa Muungano, Magu, nenda mpaka Lamadi, ni makanisa karibu tumeungana vijana ambao, lakini kuna wengine mpaka huku Kahama wanahudhuria pale Muungano.
Mazoezi yanakujaje sasa?
Tuna mazoezi yetu ya kila mwezi mara moja. Mara moja kila mwezi tunakutana, na tukikutana ni siku tatu ni mazoezi. Na wengi wanakuja na tape recorders ili wachukue nyimbo mpya, halafu wanaendelea kwenda kujifunza. Na zaidi ya yote tena, kitu kinachotusaidia ni ziara. Tunapokuwa na ziara labda fulani, labda wiki mbili tatu, ni tunafanya mazoezi na kuhubiri pia. Kwa hiyo shida ya mazoezi hatuna kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu muungano hivi sasa si kama ilivyoanza, ilikuwa kama makanisa mawili. Sasa hivi muungano umepanuka.
umepanuka sana.
Umepanuka sana
Kwa watu kutoka Kahama wanakuja kuimbia Mwamanyili muungano.
Wanaimbia Muungano.
Senta yenu ni wapi? Ni Mwamanyili ni wapi?
Senta yetu ni Mwamanyili, ndio ofisi yetu hiyo.
Kwa ni makanisa ya Kisabato mbalimbali kutoka mikoa tuseme Shinyanga, Mwanza. Kwa hiyo wanakutanika katika
katika sehemu hiyo.
Sehemu hiyo ya Mwamanyili ndio ofisi yetu iko pale. Au tunaweza tukapendekeza kwamba labda sasa tunafanya mazoezi Mwanza au labda sehemu fulani, lakini senta yetu ni Mwamanyili.
muungano huu mliofanya, mnauonaje? Uko imara?
Unatutia nguvu. Unatutia nguvu sana Muungano, kwa sababu tumeungana katika hali hiyo na tunasaidiana katika mambo mbalimbali. Kwa mfano kama mambo ya kushirikiana katika mambo ya kimwili na kiroho. Tunapoona labda mwenzetu ana kazi fulani, basi muungano hii inafanya kazi. Tunasaidiana kimwili na kiroho.
Mtazamaji, umeweza kusikia maneno matamu kabisa, maneno ya muungano. Unaona, katika umoja kuna nguvu. Yaani waimbaji hawa muungano kutoka mkoa wa Shinyanga, kutoka mkoa wa Mwanza, tena sehemu za mbali kabisa kama Kahama. Mtu anatoka Kahama anaenda kufanya mazoezi Mwanza mjini, ama katika kijiji cha Mwamanyili kule sehemu za Magu Nasa pale. Hebu tazama huu muungano. Mimi nasema nchi yetu, hata nchi yetu imeungana katika upendo mkubwa kabisa. Hata watu wake nao wanaungana kushajiisha muungano tulio nao Tanganyika na Zanzibar. Hakika Mwalimu Nyerere atujenga, Mwalimu Nyerere na Karume walitujenga katika misingi iliyo bora kabisa. Hata nyinyi mmeona kwamba ni busara kuungana kutoka sehemu za mbali. Kwa kweli inapendeza na inavutia. Nafikiri watazamaji wana kiu. Wimbo gani ambao tuwapatie tena?
Labda sasa tuwaambie jinsi tulivyo binadamu wote, kwamba hapo ulipo makerubi, mimi nayeongea na wewe na mzee Shuli hapa, sisi ni marehemu. Wakenya tulipowaimbia huu wimbo wakasema, ninyi mmekomea padogo, sisi tunasema tunatembea sisi maiti.
Jamani,
Wao wakasema afadhali muweke maiti.
mbona mnatutisha tena?
Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wowote kuanzia sasa mimi Kabadi naweza nikafunga pumzi nikawa marehemu saa hii.
Kweli.
Ndio maana ya wimbo huu. Sasa tunawaambia katika wimbo huu, kila dakika uwe tayari na Mungu wako, kwa sababu kifo hakileti taarifa kwamba ni lini utakufa.
Natembea nikiwa marehemu. Lakini kabla pengine hatujawapigia mziki huu watazamaji wa TBC1, nilipata hadithi fulani ya wimbo huu kwamba mtunzi yule alipata kisa fulani, pengine si vibaya mkakisimulia, ulikuwa kina wimbo huu ulikuwa na kisa kipi mpaka akautunga akajiita kwamba natembea nikiwa marehemu.
Asante. Mtunzi wa wimbo huu anaitwa Daudi Shuli, ni mdogo wangu. Tulikuwa kwenye mahubiri sehemu moja ya Misasi kule Mwanza kule.
Tukiwa pale kwenye mahubiri tulimtuma aende Mwanza kutengeza amplifier yetu moja ilikuwa imeharibika. Akiwa njiani kutoka pale Misasi kuja kwenye main road hapa, hii njia hii kubwa ya kuja hapa Dar es Salaam hii, huyu katikati pale mdogo wangu akazingirwa na nyuki. Nyuki wakamzingira, wakamwangusha, wakaanza kumuuma.
Kumuma.
Basi Mungu akamsaidia kwa namna moja ya ajabu, akatafuta nguo, akajifunga kichwa, alafu akaondoka pale akikimbia. Baada ya kuacha hao nyuki, mdogo wangu alipofika Mwanza kule alitulia karibu siku mbili, tayari akawa amepata wimbo. Kuna wakati Mungu sisi watunzi hutuletea matukio ili tuweze kutunga nyimbo ambazo zinaweza zikawafikia watu. Kuna matukio mengi ambayo tunayaona, bila matukio hayo tusingeitunga nyimbo. Lakini kumbe ni makusudi ya Mungu tupate yale matukio au mapigo ili kusudi aweze kupitisha ujumbe wake kwa watu wake. Ndugu Daudi Shuri, mdogo wangu, alitunga wimbo huu.
Haya mtazamaji, hebu tutazame wimbo huu. Wimbo kidogo unasisimua kwa sababu unaambiwa mimi na wewe tunatembea tukiwa marehemu. Haya, waimbaji wa muungano hawa hapa, natembea nikiwa marehemu.
Waimbaji hao wamekuwa mashuhuri sana kule nchini Kenya. Wale mnaotazama kutoka Kenya, waimbaji hao wamekuwa ni mbaraka katika nchi ya Kenya. Wapo hapa bado nao wasimulie kwa nini wamekuwa mbaraka katika nchi ya Kenya. Nianze na mzee wangu.
Katika kazi hii ambayo tumekuwa tukiifanya, tumebarikiwa sana katika kazi hii kimaisha, hata katika wale wasikilizaji wetu wengi wamemwona Yesu kupitia nyimbo zetu. Nikiongea upande wa kazi hapa Tanzania, nafikiri tumezunguka, mnatufahamu, lakini kwa ndugu zetu wa Kenya wamejaribu kutualika katika mikutano yao. Tumefanya mahubiri sana sehemu za Kisii, hata juzi tulikuwa pale, tumeenda mpaka Nyeri, Eldoret kule, huku tumeenda mpaka Kangundo, yani Kitale kule, karibu Kenya
Mpaka Nyeri, mpaka Kitale,
Tale huko Nairobi,
yote. Tulibakiza labda ni kule sehemu za Mombasa.
bado hatujafika Mombasa,
Lakini hata hivyo tuna mpango wa kwenda mpaka Mombasa, kwa sababu Injili Bwana imesemwa ihubiriwe ulimwengu
mkiwa Kenya pale pengine Nairobi mshatembelea.
sana.
Na watu wa Kenya wanawapokeaje katika swala zima hili la kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji?
Wakenya wana mwamko sana katika nyimbo hizi za gospel, za wanaita wenyewe nyimbo za gospel. Wanapenda sana na mikutano inakuwa ni mikubwa, wanachukua kanda zetu kwa wingi. Na hata sasa tuna mpango, walituomba tupeleke hii album mpya, na ndio maana tunapanga pale Kisii tutakuwa na uzinduzi. Wanaandaa sasa uwanja ule pale, wanatuandalia namna ya kuzindua, na nafikiri Disemba tutakuwa kule.
I say, vizuri sana. Mtazamaji tu nikwambie kwamba hawa waimbaji wameandaa albamu yao mpya inayojulikana kwa jina Natembea Nikiwa Marehemu, na iko katika harakati za kuizindua ili watu waweze kubarikiwa na kazi iliyofanywa na waimbaji hawa wa Muungano. Na kama unavyosikia huko Kisii pale, ukitoka Migori ile unaingia Kisii, unaiacha barabara ya kwenda Kisumu kule.
Migori pale, Kisumu.
Sasa pale Kisii, watu wa Kisii wamejiandaa kufanya uzinduzi mkubwa kabisa. Jamani, watu wa Kisii nawapenda sana. Na katika albamu hiyo ambayo mmeiandaa ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo
Hebu tuelezee katika nyimbo ambazo mmeziweka hasa ambazo unahisi kwamba zitakuwa ni baraka kwa watazamaji, nyimbo zipi?
Nyimbo ambazo tumeziweka, kwanza kuna wimbo unaosema tenda wema,
Ya kuna Tenda Wema, sawa.
tenda wema, tenda wema nenda zako. Ni wimbo unaopendwa. Watu siku hizi hata kama ukimfanyia mambo mema wala hawana shukurani. Unapotenda mema, ngoja shukurani kwa Mungu. Wimbo kama hali ya maisha, kama tulivyoweza kuimba tayari, barua kwa vijana, natembea marehemu. Hata kuna wimbo wa unabii unaoitwa Nebukadneza.
Nebukadneza.
Nebukadneza watausikia baadaye kidogo.
Watausikia baadaye kidogo.
Mungu alimwambia, akamwonyesha mfalme Nebukadneza ndoto ya ajabu inayoonyesha msingi wa dunia tangu ufalme wa Nebukadneza hadi chuma na udongo wakati tulio nao sasa. Mwisho akasema katika tafsiri ya nabii Danieli, Danieli akasema kwamba hawatashikamana. Ni ujumbe mzito wakati ulimwengu naomba kuwa na amani, lakini nabii Danieli mwisho alisema kwamba hawatashikamana. Wataomba amani, watasema amani, lakini haitapatikana. Tukitoka pale kuna wimbo unaosema siku ya mavuno. Sisi ni sawa na mavuno. Mungu, kuna siku ambayo Mungu atakuja kutuvuna. Je, Mungu atakapokuja kuvuna utakuta ukiwa ngano iliyokomaa au vipi? Ukielewa mfano huu wa ngano au siku ya mavuno, maana yake ni kwamba mvunaji anapoenda shambani huvuna mazao yaliyokomaa tu, yale yasiyokomaa anayaacha kule.
Na pengine tuangalie sasa katika video hii mpya, watu wanahitaji kubarikiwa. Mmejiandaa vipi kufikisha ujumbe kwa watu wote, kwa Watanzania, kwa Afrika Mashariki? Video yenu ili isambae, mtaisambaza vipi?
Video yetu ili isambae, baada ya kutoka tutakaa kama kwaya tuweze kuona kanda mbalimbali tutakazoweza kuzungukia. Hapa Dar es Salaam tutakuwepo moja kwa moja, waimbaji waliidhinisha kwamba tutakuwepo hapa Dar es Salaam. Halafu mji wetu wa Mwanza pia utakuwepo, tutaunguruma Mwanza kama wenyeji wa Mwanza.
Mtaunguruma Mwanza.
Halafu pia Tutapanga hata sehemu nyingine, Mbeya na sehemu nyingine ambako wapenzi wetu watatuhitaji.
Mbeya.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho ningeliomba watazamaji wa kipindi kiweze kuangalia. Kenya watu huwa wanaandaa kwa gharama zao, sisi tunaenda tu. Na inawezekana wakati mwingine huwa wanatulipia hata nauli, hata gharama. Tunakwenda. Kazi ya Mungu Kenya inajiendesha yenyewe. Lakini hapa inabidi tupange bajeti na nini, kujitolea, moyo wa kujitolea hapa Tanzania.
Labda kabla hatujaendelea niongee na matajiri. Tanzania tuna matajiri wengi sana. Matajiri mnanitazama asubuhi ya leo, mliojaliwa mali, mtumikieni Mungu kwa mali zenu.
Amina.
Umesikia Wakenya wanavyofanya, matajiri wa Kenya wanafanya, ndio maana wanapata baraka nyingi. Mtumikieni kwa mali zenu Mungu. Waimbaji kama hawa wanalalamika hawana hela, hawana nini. Mnaweza mkaandaa, mkawakaribisha, mkalipia kila kitu. Najua kwamba mnajiwekea hazina yenu mbinguni, ambapo huko hakuna kutu wala nondo zinaweza kuharibu. Matajiri, mmenisikia? Ujumbe ndio huo. Na Mungu anatuonya, anasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni afadhali ya ngamia akapenya kwenye tundu la sindano. Sasa uwe mwangalifu sana na ujumbe huu. Tuendelee.
Asante.
Katika uzinduzi huu wa video yenu, pengine ni kitu gani ambacho mnatarajia kufanya, na pengine ni wakati gani sasa video yenu mnatarajia kuizindua? Pengine watu wanaanza kufikiria kwamba labda Kisii itakuwa mwezi fulani au mwaka ujao, namna gani?
Kule Kisii wategemee kufikia mwezi wa 12, natumaini itakuwa tayari. Na hapa Tanzania hatutakuwa mbali sana, lakini kufikia miisho ya mwaka huu pia au mpaka Januari tutakuwa tumemaliza hapa Dar es Salaam pia.
Danieli aliona wanyama mbalimbali, simba, dubu na chui, mnyama wa ajabu mwenye vichwa saba, pia na pembe 10. Pembe ilitokea ikamtukana Mungu. Hawatashikamana, hawatashikamana, tawala za dunia hazitashikamana. Jiwe lilichongwa kutoka mlimani likaijaza nchi, jiwe hilo ni Yesu.
Hapa duniani yaliyotabiriwa nani yatazuia? Jitayarishe sasa, Yesu yuaja tena. Hawatashikamana, hawatashikamana, tawala za dunia hazitashikamana. Jiwe lilichongwa kutoka mlimani likaijaza nchi. Jiwe hilo ni Yesu.
Hakika mtazamaji, wimbo ni mzuri kabisa. Bado tunaendelea kuimba na waimbaji wanaojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir. Hii ndiyo kwaya ambayo kwa kweli nasema binafsi yangu wakati nasoma chuo kikuu iliweza kunibariki na kunitia nguvu katika kufanya kazi zangu za masomo mpaka leo hii ninapotangaza habari hizi huwa na ushuhuda mkubwa wa kuelezea, lakini niseme tu jamani, Mungu awabariki waimbaji hao ambao kwa kweli
Amina.
Amina.
wamefanya kazi kubwa ya kuhubiri neno la Mungu. Mimi nawaita manabii kwa sababu kila nilipokuwa nazisikiliza nyimbo zao nilikuwa napata ujumbe na kupata mafanikio, na mpaka leo hii nipo nao studio ni kwa neema za Mungu. Turudi katika mazungumzo yetu.
Asante.
Tunaangalia muziki umebadilika sana. Hata muziki wa kidunia ulikuwa unapigwa zamani ulikuwa na ujumbe mzito. Akina wale walioimba muziki wa labda na malaika na kupenda malaika, akina George Mukabi, akina nani wale, kuna wafahamu wale waimbaji wa zamani. Msichana wa sura nzuri, ni kitu gani na kufanya usiolewe, oh baby. Nyimbo kama hizo zilikuwa na ujumbe, lakini nyimbo sasa hivi zimepoteza ujumbe. Nyingi ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Pengine unaweza kutoa tofauti ipi kati ya nyimbo za ambazo za kidunia na nyimbo ambazo zinaleta ujumbe wa neno la Mungu moja kwa moja?
Asante. Kama ulivyosema kwamba watunzi wa nyimbo wa zamani walitunga nyimbo zilizokuwa zenye mafundisho, ingawaje zilikuwa nyimbo za dunia, lakini hata wale walioko ndani ya kanisa zilikuwa zinawasaidia. Maana ujumbe unao mtunzi anapokuwa anatunga, ukinaposikika kwa watu haubagui, unamsaidia kila mmoja. Kuna wimbo ambao uliimbwa sijui na Dr. Remi hapa Tanzania, machozi ya samaki huenda na nini
Machozi ya samaki baharini
baharini, yanaenda na nini? Yanaenda na maji.
na maji hayaonekani.
Anaonyesha maana. Mimi nilivyouelewa ule wimbo ulikuwa na maana kubwa. Samaki nikamlinganisha sawa na wanyonge, watu wanyonge, hata kama akilia
Nani atamuona?
nani atamuona? Ndio machozi ya samaki huenda na maji, yanachanganyikana na maji.
Mimi nakumbuka nilikuwa na wimbo wakati nasoma nilikuwa nafikiri kwamba ni bado mdogo, niko shule ya msingi. Nilikuwa napenda sana ule wimbo unasema, na kweli wimbo umenifanya niwe na bidii katika masomo. Unasema, vunja mifupa bado meno ipo.
Kweli
Anasema ukiwa mkubwa huwezi kuvunja mifupa sasa.
ukiwa mzee sasa meno
Sasa mimi pia nilikuwa nahisi kwamba nisipovunja mifupa wakati nikiwa mdogo ama nisiposoma kwa bidii, baadaye nikiwa mzee sitakuwa na uwezo wa kuvunja mifupa tena.
kweli
Kwa hiyo ule wimbo ulikuwa na mafundisho kwangu na
meno yatakuwa yamekwisha.
basi tuendelee.
Kwa hiyo mimi nawasihi watunzi, hata watunzi wenzangu wa nyimbo za dunia, wajaribu kutunga nyimbo zenye mafundisho ya kuwasaidia vijana wetu. Lakini wasikilizaji kwenye studio wanapokuwa wakipiga nyimbo tangu asubuhi mpaka jioni ni za mapenzi tu, nyimbo hizo haziwezi kusaidia jamii. Wajaribu kuona, wanaweza wakatunga kama nyimbo za kuwasaidia vijana kuepukana na ukimwi, wanaweza wakatunga nyimbo zinazohusu mazingira, yaani wakauelimisha ulimwengu. Mtunzi wa nyimbo ana nafasi kubwa ya kubadili hata tabia za watu. Wanaweza kutunga nyimbo hata kusifia mbuga zetu za wanyama jinsi zilivyo, ili kusudi wapigaji pale studio wawe wanabadilisha nyimbo, wanaleta wimbo huu, wanaleta nyimbo hii, wanaleta. Lakini watunzi wote sasa wanaelemea kwenye nyimbo za mapenzi.
Na kuiga sauti za Ulaya na Amerika.
za Ulaya na za kizungu. Lakini kama wangetokea watunzi wa nyimbo hata wakapiga nyimbo za asili labda ya makabila yetu ya Tanzania hapa, bado zingelikuwa na soko.
Ukitazama nyimbo za zamani ama hizo wanaziita zilipendwa, zinapendwa sana wakati huu kuliko nyimbo za sasa. Unafikiri ni nini? Hata nyimbo zenu ambazo tumezirekodi miaka ya 70, ukipiga tu wimbo hivi watu wanatamani kusikiliza ama kuwaona. Ni nini hasa?
Nyimbo ambazo tumeziimba kule zamani zilikuwa na mafundisho makubwa, ndio maana watu wanazipenda. Watu wanataka kitu chenye faida. Sasa unapotunga nyimbo ambazo zinazoelezea tu mambo ambayo ni ya ulimwengu, mambo ya muda mfupi, hayawezi akasaidia. Ndio maana nyimbo zetu za zamani, pamoja kwamba tunajitahidi kutunga nyimbo mpya, lakini nyimbo za zamani zina soko kubwa. Kwa hiyo ni kwa sababu zilikuwa na mafundisho.
Tuje kwenye upande wa kwaya zaidi sasa. Kwaya nyingi zimeweza kuhama melody, zimetoka kwenye melody za asili. Mimi nakumbuka kwaya moja nilikuwa naipenda sana, inaitwa, nafikiri unaifahamu, majirani zenu wanaita Makongoro, kwa Makongoro ya AIC kwaya ambayo Kenya wanaifahamu kwa inafahamika.
AIC kwa
Tena mimi nilikuwa nasikiliza zamani sauti ya KBC, sio KBC, zamani wanaita sauti ya Kenya.
KBC.
Unasikia nyimbo za Makongoro, wana Israeli, nyimbo kama hizo. Siku hizi ile kwaya haina tena ile melody, imeacha. Ukitazama kuna kwaya moja inaitwa AIC Shinyanga, walikuwa na melody yao tofauti kabisa. Sasa hivi hawaimbi tena kama melody ile ya zamani. Kuna tatizo gani la kuacha melody za asili ambazo zilikuwa ni kitambulisho cha kama wao?
Matatizo yaliyopo zaidi ni vijana wanaoimba leo kwenye kwaya. Vijana wanaoimba leo kwenye kwaya wanafikiria kitu cha kuiga ni kitu kizuri. Mimi nyimbo za Makongoro zilinisaidia sana, na ndizo zilizonivuta katika historia yangu ya utunzi wa nyimbo. Moja ya kwaya iliyonivuta ilikuwa ni Makongoro.
Kiongoza na Mzee Ntogwi Sangu.
Iliimba nikawa karibu, nikapenda uimbaji. Na ndio maana kwaya za zamani zilikuwa na mvuto mkubwa, lakini leo vijana wamekuja wamebadilisha melody, hata wanapokuwa wakiimba wanacheza, wanarukaruka namna hii, kiasi ambacho sisi wazee hatuwezi.
Tibua tibua.
Ndio maana wengine walikuwa kishauri kwamba kwa nini muungano nyinyi mmebakia pale pale? Lakini uzuri ni kwamba wanaposema vile, kuna wengine wanaotutia moyo kwamba nyinyi msibadilishe, muwe hivyo hivyo, tunahitaji muimbe kama hivyo hivyo, msibadili.
Kwa sababu ndio la kuongezea hapo kuhusiana, hebu ongezea.
Ninalo nasema kwamba wanadhani
Kwaya nyingi zimeacha melody za zamani nzuri na kubeba melody ambayo huwezi kuitambua tena kama ni Makongoro ya AIC kama zamani, huwezi kujua hii ni AIC Shinyanga ama kwaya nyingine.
Unajua sababu yake ni nini? Wameingiza mitindo katika uimbaji, mitindo sijui naweza nikaeleweka kirahisi. Yaani wanadhani ni maendeleo. Hata hizo kwaya kama Makongoro, wakati bado hawajaanza hiyo mitindo ya kimaendeleo, walikuwa naimba kama unavyosema. Lakini sasa walipoingia katika
Ili wimbi la
hili wimbi la mitindo, mabadiliko, wanadhani kwamba wanaendelea katika.
mabadiliko.
Halafu kitu kingine kinachoharibu, hata nyimbo zinatungwa kufuatana na michezo sasa, wanavyocheza mapigo yale.
Mapigo
Sasa yanapoingiza mapigo pale, lazima melody ipotee. Halafu kitu kingine sasa hatari ni kwamba wanatafuta tu nyimbo zinazopendezesha mwili. Yaani sauti itakayompendezesha mwili acheze namna gani, na mziki wenyewe unakuja mziki ambao utamtia moli, ili sasa waelewe wazi kwamba kuna hasara moja ambayo inapatikana kwamba msikilizaji anahama kusikiliza neno, anabaki kuangalia mwili.
aweza kuweza kuyumba vizuri zaidi.
Alafu niongeze pale ni kwamba unaelewa katika utunzi wa nyimbo, utakuta nyimbo nyingi utasikia zinataja Yesu Mungu, Yesu Mungu, lakini tuni zake ni tuni za dunia. Lakini waimbaji ukitaka kupiga gitaa katika tuni inayoimba neno la Mungu, ndio maana katika organi kuna sehemu inayoitwa kuna piano ambayo mtu ukimpigia pale hawezi kusheki sheki. Hata kuna tuni ambazo ziko hapa kwenye gitaa, kwenye hii international keys, mtu anapopiga ujumbe unaingia.
Yaani ule muziki unatakiwa usindikize ujumbe. Sasa siku hizi imebadilika, muziki ndio umekuwa ujumbe, ambalo sio hitaji la Mungu kwa wanadamu.
Labda sasa nini kifanyike, kwa sababu ugonjwa huu ama shetani naye, kwa sababu shetani hajaondoka duniani na kazi kubwa anayoifanya hivi sasa ni kutibua uimbaji. Ukiangalia makanisa mengi, hata Wakatoliki walikuwa ni watu ambao ni walimu, walikuwa na muziki ambao umetulia. Ukisikia kinanda mtu anasali, unaona utakatifu unapoingia kanisani. Siku hizi hakuna hicho kitu, ni sebene, wanaita sebene. Kuna michiriku kanisani. Hakuna tena ile ibada ya nyimbo inatoweka. Watu wanataka show, kucheza cheza na zile nyimbo zote hivi.
Ndio hiyo.
Nini sasa kifanyike ili watu sasa waimbaji warudi nyuma walikotoka, kwamba warudie huko sasa walikuwa wamepotoka, wakifikiri wanaenda na mambo ya usasa, lakini kumbe wamepotoka, warudi nyuma sasa.
Jambo hilo sijui kama linaweza likafanikiwa, lina matatizo yake. Maana robo tatu ya makanisa leo yamejaa vijana, na hata kama ikiletwa ajenda kwenye baraza la kanisa, mzee aweze akafua dafu. Kuna wachungaji wengine ambao wanakemea aina fulani ya michezo ndani ya uimbaji. Washiriki hao kwa sababu robo tatu yao ni vijana, wanakuwa tayari hata kumkataa mchungaji. Sasa mwishowe wachungaji wa siku hizi wanasema tu kwamba wengi wape, maana hakuna wazee ambao sasa wako ndani ya kanisa walio viongozi. Viongozi wengi leo ni vijana, na ndio maana mambo yanaenda kiujana ujana tu.
Lakini kuna kiongozi wa kanisa si unataka kuchunga, wewe ndio kiongozi wa kanisa. Kama kuna kitu kinapotoka, wewe si ndio unatoa ukasema bwana, sitaki hiki kiendelee, tufate hiki.
Unapowakataza wewe kama mzee wa kanisa au kama mchungaji, wako tayari kukukataa. Na viongozi leo wa makanisa tujue kwamba wanategemea washiriki wao ndio wanaowapatia zaka na sadaka.
Muda wetu umekwenda matiti mno, sema karibu umemalizika tu, na niseme tu kwamba niwashukuru kwanza kwa kututembelea hapa studio za TBC1 Mikocheni.
Ni kweli.
Naamini mmekuwa mbaraka katika Jumapili hii ya kupendeza kabisa. Labda kabla hatujafunga kabisa kipindi, utoe neno moja tu, dakika sekunde 3.
Napenda mtangazaji, asante sana. Watakaopenda kusikia nyimbo au kuelewa nyimbo zetu za Muungano tumeziweka kwenye kitabu kama hiki. Kitabu hiki kina volume 1 mpaka 30. Tumeandaa nyimbo hizi ili watazamaji, wapenzi wetu na wasikilizaji wetu waweze kupata nyimbo za Muungano, na hivi karibuni waweze kutegemea kupata ule mkanda unaosema natembea nikiwa marehemu. Watabarikiwa.
Neno la mwisho kwa watazamaji
Nawakaribisha katika mkanda mpya, mkanda ambao tumekuwa tukiusubiri muda mrefu kidogo, lakini sasa umetoka na ndio shangwe yetu. Utakuwa katika maduka mengi hapa Dar es Salaam, utaacha Mwanza, karibu miji yote hapa Kenya, ndio tunakwenda na mzigo mkubwa.
Kenya. Mimi kwanza niwapeni pole kwa msiba uliopata mzee, pole kwa kufiwa na mke wako, alikuwa ni mwimbaji mzuri, pole sana. Na poleni kwa kufiwa na yule mwimbaji mkongwe ambaye nilikuwa kuongea
Asante sana.
Mzee Gombo.
na mzee, poleni sana.
Asante.
Mimi niwashukuru sana, ninawatakia Jumapili yenye baraka tele. Mpatapo nafasi TBC ni nyumbani kwenu. Karibuni sana.
Amen.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ulikuwa unaangalia kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana, ambapo Jumapili ya neema kubwa tukiwa tumeimba na waimbaji mashuhuri hapa Afrika Mashariki wanaojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir kutoka kijiji cha Mwamanyili, kitongoji cha Nassa, wilaya Magu, katika jiji la Mwanza. Ndio unakuta waimbaji hawa ambao wameanza kulisifu jina la Yesu tokea miaka 1970 mpaka leo hii bado wanahubiri neno la Mungu na wanaendelea kutangaza ujumbe huu kwa kila taifa. Nawashukuru sana kwa kutazama kipindi kizuri kabisa. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana hapa studio na mpiga picha Mary Hondo. Kadhalika nawashukuru wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi awabariki kutoka Sioni. Asante na kwaherini.
Mbele